Watu wawili wamenusurika kifo katika kivuko cha Likoni huko Mombasa, ikiwa ni baada ya basi walimokuwa ndani kutumbukia baharini. Dereva na msaidizi wake walikuwa wakitoka Diani katika kaunti ya Kwale, na walipojaribu kuingia kwenye feri, basi likateleza na kuingia majini. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Mwendo wa saa 4 asubuhi, basi hili la kampuni ya kusafirisha watalii ya Pullmans lilikuwa likitoka Diani baada ya kuwafikisha watalii katika hoteli mbalimbali, na lilipofika kivukoni hapa Likoni, dereva anasema liliteleza alipokuwa akijaribu kuingia ndani ya feri. Kutokana na mvua ambayo imekuwa ikinyesha, sehemu hii ilikuwa telezi.
Nikifika kuingia, kutaka kuingia kwa feri, kateleza na maji ilikuwa iko karibu. Kajaribu kujisaidia ili kupiga ile side mirror inisaidie kusimama, imekataa.
Baadhi ya watu waliokuwa hapa wakiwemo wapiga mbizi wa kujitolea waliingia ndani ya maji na kuanza kumsaidia dereva na msaidizi wake waliokuwa ndani ya basi hilo.
Tukajaribu kupiga kelele huko sababu kuna navy pale, tukasikia sauti tuambua navy wanasema nini, wanangoja oda. Kungoja oda ikabidi sasa gari nazama, tutafanya nini? Na sisi tunajua kuogelea, tukaingia ndani ya maji sisi. Tukaingia ndani ya maji haraka haraka, tukasaidia mabiria wawili, dereva na mwenzake. Tukachukua kamba tukafunga hiyo gari vile unavyoiona hapo.
Baadaye kikosi cha wanajeshi wa maji, maafisa wa KCGS pamoja na wale wa shirika la feri walifika na vifaa na kuanza shughuli za kuliopoa basi hilo.
We had our buses last night, three of them that crossed to Diani to take some of our passengers who are arriving on the charter flight. No guest was involved. We've seen reports in various social media where they're saying all the tourists were saved. So the bus was empty. It only had the driver and the helper.
Hali hii imeibua mseto wa hisia kuhusu usalama wa wanaotumia kivuko hiki, kwani mwaka 2019 mama na bintiye walifariki baada ya gari walimokuwa ndani kutumbukia baharini. Aidha, serikali ina mipango ya kujenga daraja eneo hili ambalo litatumika na magari na huenda likawa suluhisho la kumaliza visa kama hivyo. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.
Na mtazamaji, na japo kuna maswali yameibuka, ni kuwa ni pongezi kwa wote walioshiriki kuhakikisha kwamba hakuna maisha yanayopotezwa katika ajali hiyo.